Mwema, msaada wetu wa karibu, tumaini letu, tunajiatamisha uweponi pako tunapoipandia madhabahu yako. Yesu, turehemu, tutakase, tuoshe kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu zako za kimbingu zituatamie na uweza wako ukatende kwa viwango vipya tena leo. Anza nasi tunapotafakari neno lako, tupe roho ya utulivu na usikivu. Tunampinga shetani na majeshi yake yote na nguvu na usharika katika jina la Yesu. Achia kwenye ardhi, achia kwenye anga, bahari na kuzimu, antena rada zako, majeshi yako yote tunavunja na kuangamiza katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine ya Alhamisi, na kama nilivyosema, kesho tutakuwa na muda mrefu wa kuomba. Ni kuombea mwanzo wa majira mapya ili uweze kuwa na mwisho mwema. Huwa tunaingia, nitumie neno ambalo sio zuri, huwa tunaingia kwenye majira mapya kienyeji, kwa kawaida, kwa desturi. Huwezi ukavuna kilicho cha Mungu kwa kuingia kwa kawaida. Angalia tunapoingia mwaka mwingine, na sisi inawezekana tumepiga na madebe, tumefanya na vitu vingine, tumepiga na honi za magari. Hatupaswi kuingia hivyo. Kwa watu wa Mungu majira mapya hayaingiwi kwa kelele. Na nguvu ya muumini yoyote kimadhabahu iko kwenye madhabahu, na ndio maana ukitaka kumharibia imani yake, ukitaka kumharibia chanzo cha ushindi wake, cheza na madhabahu. Kwa hiyo hata wewe ukitaka kumshinda adui anayepigana na wewe kimadhabahu, sio kumshambulia mtu, nenda kwenye madhabahu anayoiabudu. Na nimekuambia sio vita ndogo. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo walipoliteka lile sanduku la agano, angalia mawazo yao Wafilisti, wakasema sasa tumejua tutatumia nguvu ya Mungu wetu Dagon, lakini atapata na msaidizi. Hebu sema msaidizi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakasema kama Waisraeli walikuwa wanatusumbua kwa Mungu wao huyu, sasa amehamia kwetu, na kama amehamia kwetu, yule wa kwetu hatumuondoi, atabaki kwa sababu na yeye anatusaidiaga. Kwa hiyo watakuwa wawili. Kuna wakati tutawaomba wote wawili watusaidie, tuna uhakika wa kuwashinda wana wa Israeli. Ukielewa hiyo utakuwa umeelewa kitu kikubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu baadaye nitakisema tena, inawezekana nisirudie kwa namna hii. Natamani ukikalishe vizuri kwenye ubongo wa kwako. Sasa angalia. Kwa hiyo wakachukua sanduku la agano ambalo ndilo Mungu wa Israeli alipokuwa anajidhihirisha. Walichokosea, wakajua wakikalisha hii miungu pamoja itakuwa na nguvu kubwa, itashirikiana. Hawakujua kanuni za miungu kimadhabahu. Mungu na miungu havikaagi pamoja. Hilo ndilo kosa walilolikosea. Na ndio maana mahali popote, wacha nikiseme hiki nitakirudia baadaye. Mahali popote, ngoja niende kwa namna hii utaelewa. Jana nilikwambia habari za Yezebeli, unakumbuka? Nikakwambia Yezebeli kule Tiro na Sidoni walikuwa wanaabudu miungu bahari. Alipoenda kwa Ahabu ameolewa, hakuacha miungu yake, akabeba kwenye begi la sendoff miungu yake, anaenda nayo ili ikamsaidia nako kwenda. Ngoja nikuulize hili swali. Ulipooa ulioa mtu wa kabila gani? Sema tu tunaoaga tu, Mungu ameshusha neema. Hakuna kabila lisilokuwa na roho inayowafuatilia nyuma yake. Na ndio maana kila kabila linatambulishwa kwa roho zilizoko nyuma. Umeanza kukumbuka kabila lako? Linatambulika kwa sifa gani? Hata kama wewe haupo, wenzako wengi wamekamatwa. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Amen. Wanyakyusa oye. Ukitaka kujielewa, nenda kwa makabila mengine, waulize hivi Wanyakyusa mnawasikiaje? Watakwambia. Sasa sitaki kutaja makabila ya watu hapa, nisije nikagombana bure na kabila la kwako. Kuna makabila ambayo roho ya uzinzi, nimesema sitaji kabila la mtu, imewakamata kuliko maelezo, wamebanwa hapo. Na ili kuvuka mnahitaji neema. Hata ukiokoka unahitaji neema ya Bwana. Umesikia sentensi yangu eh? Angalia, kuna makabila ambayo wanaanzia chini ushirikina. Kitoto kinazaliwa leo kimefungwa kamba nyeusi. Sijataja kabila la mtu tafadhali. Usianze kunitajia, sitaki ugomvi na makabila ya mtu. Kwa vinafungwa, Anakuja anakufa. Sasa unamuokotea nani wakati anakufa? Nilitaka nikutajie vitu vichache uone makabila yetu yalivyokamatwa na roho nyuma yake. Kwa hiyo unapoenda mahali unapooa, kumbuka nyuma ya hilo kabila ziko roho, ziko madhabahu. Kuna mahali ambapo waliotangulia walikuwa wanaabudu miungu yao. Nini kilichowakamata? Ahabu alijua amempata binti wa kifalme Yezebeli, binti mrembo. Hakujua kwenye begi yake wakati wanamsend off akamwambia hiki kikakusaidia unakoenda. Fikiri umeolewa kwenye familia ya namna hiyo ambayo wana miungu yao wanaoiabudu. Halafu hata we mwenyewe baada ya miaka 5 6 ukagundua kwamba mume wangu au mke wangu ana kimiungu chake anachokitumia kuabudu. Na ndio maana kuna watu kila baada ya mwaka huwa wanaendaga kwao, sijataja kabila la mtu, kwenye madhabahu zao. Wengine wanaendaga mwezi wa 6, wengine wanaendaga mwezi wa 12. Taja na mwezi mnaoendaga. Lakini mkienda kule kuna vitu vinafanyika. Saa zingine mnaviona ni vitu vidogo kabisa, lakini ni ibada kamili. Nikamwambia kuna baadhi ya makabila wanapopata mtoto, angalia kitovu na nywele za kwanza zinapelekwa kwa mama mkwe. Uliza zinapelekwa kufanya nini? Na inawezekana na wewe ulipelekaga. Nikuulize, ulijua zinaenda kufanyiwa nini? Sema sijui. Ngoja nijaribu kusema Bwana asifiwe. Na kuna makabila mengine ambayo sio wenyewe hawana shida na kitovu, lakini mama mkwe akishajua kwamba mmejifunga, anambia niletee mtoto mjukuu wangu nimtemee mate, na ni kweli anamtemea mate. Uliza yale mate anatemea wanamaanisha nini? Umeelewa ninachozungumza? Angalia wengine wakishapata watoto wanapeleka kwa mama mkwe kule kwa bibi. Akishafika pale anamzungusha mtoto kwenye mafiga. Wewe unaona ni mafiga tu, mwenzako ile ni madhabahu. Fuatilia huyo mtoto akishakuwa anakuaje. Nitamani nikusikizisha hayo mambo ili ujue. Hatuolewi tu, hatuoi na kuolewa tu. Tuna watu ambao nyuma yao ni akina Yezebeli wamekuja na miungu bahari. Angalia ulipoingia kwenye hiyo familia, angalia vita ya kiroho unayoipitia. Ulikuwa muombaji mzuri, maombi yamepungua. Ulikuwa na bidii ya kwenda kwenye ibada, sasa hivi ukienda kwenye ibada lazima uende kama umesukumwa na winchi. Ulikuwa mtoaji mzuri wa sadaka, ghafla hiyo roho imekufa. Ulikuwa na moyo wa kumpenda Mungu, mahusiano yako na Mungu yameanza kulegalega. Unajiuliza kwa nini? No, umeingia kwa Yezebeli na bahati mbaya hukujipanga. Umekutana na madhabahu zinazotawala. Kuna watu wameanza kukemea pepo, atulia. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Hawa Wafilisti wakalichukua sanduku la agano wakaenda nalo kwao. Wakasema sasa miungu miwili itatusaidia. Haiendagi hivyo. Wakachukua sanduku la agano wakaliingiza kwa Dagon. Sasa angalia kilichotokea. Anasema siku ya kwanza walipoamka, yani siku ya pili wamekuja na sanduku. Sasa siku ya kwanza, angalia, anasema Dagon kaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Mungu. Kaanguka kifudifudi. Unajua wakaulizana imekuwaje? Mbona haijawahi kutokea? Hawakujua ya kwamba miungu miwili, Mungu Jehova na miungu ya kwao, kuna jambo limetokea usiku, na aliyekuwa na nguvu ametawala. Wakamrudishia mahali pake, wakajua kazi imeisha. Mioyo yao inaendelea kuchangamka. Sasa hivi tuna miungu miwili. Siku ya pili wanaamka, angalia, anasema wakarudi siku ya pili, Dagon ameanguka tena vibaya, amekatika mikono, kichwa na miguu, amebaki kiwiliwili, na chenyewe hakijabaki salama, kimesujudu mbele ya sanduku la Mungu. Angalia kilichotokea. Jambo la tatu ambalo sikulisoma tokea mwanzo, nilisome leo pale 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 pale. Twende mstari wa ngapi? Nataka mstari wa 6. Pale pale. Wa Samueli wa kwanza 5 mstari wa 6. Anasema lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdod, akawaharibia, akawapiga kwa majipu na huko Ashdod mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdod walipoona kwamba walipoona ilivyokuwa, wakasema hili sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu. Nitaka uone hicho kitu. Walipoona siku ya kwanza amesujudu, siku ya pili amekatika katika vipande vipande. Walipoendelea wakashangaa, mkono wa Mungu umekuwa mzito.
Tafsiri ya neno ina kitu cha ziada ilichokisema. Ya tafsiri ya neno, Biblia tafsiri ya neno kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, uone alichokiandika. Tuone pale pale Samueli wa kwanza, ninawinda mstari wa 5, mstari wa 6, uone alichokiongeza kwenye tafsiri ya neno. 5, sasa najua hiyo haunayo hapo, mstari wa 6. Angalia, anasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdod na vijiji jirani, sio wao, na vijiji jirani. Ndio uone nguvu ya Mungu wa madhabahu inavyofanya. Kwa hiyo na sisi madhabahu hii ikiwa na nguvu, haitakuwa na nguvu tu kwetu, na makanisa ya jirani, na watu wa jirani, na watu wanaotuzunguka. Na ndio maana hakuna kitu muhimu kwenye maisha ya kiibada kama kuitengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na vijiji vya jirani, akaleta uharibifu juu yao na kuwatesa. Kwa hiyo kukawa na uharibifu na mateso kwa majipu. Watu wa Ashdod walipoyaona hayo, kilichokuwa kikitokea, wakasema sanduku la Bwana wa Israeli kamwe lisikae hapa. Maana yake wakagundua ya kwamba kumbe Mungu wetu ni mdogo. Lakini cha pili, sio tu kwamba tumepata msaidizi wa kutusaidia, tumepata tatizo linalotusonga, hatujui namna ya kufanya juu ya Mungu wa madhabahu hii. Bwana asifiwe. Akawapiga kwa majipu. Mkono wa Mungu ukawa mzito juu ya Ashdod, akaleta uharibifu na kuwatesa kwa majipu. Ndipo Wafilisti wakaelewa, wakajua hii ni nguvu ya Mungu wa madhabahu wa Mungu wa Israeli kupitia madhabahu ya sanduku la agano. Wakatambua ya kwamba Mungu wa sanduku la agano ni mkuu, ndiye anayetawala, ni mkubwa, ni mweza kuliko Mungu wa Dagoni tunayemwabudu siku zote. Kwa namna hiyo, kuna mambo kadhaa ninayotamani tujifunze. Yako mambo matano, tutasoma machache, mengine tutaendelea nayo kesho. Nini darasa la kujifunza katika mchakato huu wa sanduku la agano na Mungu wa Dagoni aliyeabudiwa na Wafilisti na vita iliyotokea? Yako mambo matano, nikupe machache leo, alafu kesho tutaendelea na mengine. Jambo la kwanza, nimekuambia kikanuni, Mungu na miungu haiwezi kukaa pamoja kamwe. Ni kanuni, haiwezi kukaa pamoja kamwe. Na ndio maana ninatamani sana kwenye maisha ya kwako, yule Mungu wa kwako unayemwabudu na madhabahu. Si unakumbuka tulikosema? Tukasema unapokuwa umejenga mahali na madhabahu yako. Sasa leo nakuongeza kingine, unapokuwa unaoa na kuolewa na madhabahu ya Mungu wako, usiseme nimemkuta huyu mtu anasali kanisani. Kuna watu wanasali kanisani wana vya nyongeza, wameninunia. Ngoja niongeze kusema Bwana asifiwe. Wanatumiaga kale kamstari ambako hakako kwenye Biblia kwamba jisaidie na Mungu atakusaidia. Ni Mungu yupi anayehitaji msaada wa kwako? Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Kwa hiyo miungu na Mungu hawakaagi pamoja hata siku moja. Na ndio maana umeolewa, umeoa, umejenga frame, umejenga nyumba, mahali unapofanyia kazi, hakikisha unaye Mungu wako na madhabahu yake ili upate kumwabudu huyo. Usitegemee madhabahu zingine. Bwana asifiwe. Vinginevyo cha jana kitakupata. Unapokaa kwenye madhabahu ya Mungu mwingine ambaye sio wa kwako, nilikwambia cha kwanza atakutawala, atakuletea mfumo wa kwake. Utajikuta unavyofanya na unavyotakiwa kuvifanya sio vya kwako, ni vya Mungu anayetawala. Lakini cha pili, utajikuta kwenye maisha ya kwako unatawaliwa na viongozi wa Mungu anayetawala, sio wa kwako. Na ndio maana kuna watu kupanda vyeo kwenye nafasi zao imekuwa ni shida. Ana sifa zote, ana vigezo vyote, havuki. Nini? Mungu anayetawala hahitaji kukuweka wewe kwenye hiyo nafasi, kwa sababu anajua ukipanda utavuruga. Umewekeza mtaji wako wa kutosha kwenye biashara na ni mchakalikaji kwa tafsiri ya biashara, unapambana kuliko maelezo, huoni kutoboa. Tatizo ni nini? Mungu anayetawala anamjua Mungu wako, kwa hiyo anabana hiyo nafasi kwa mazingira yoyote ili usifanikiwe. Lengo lake ni nini? Anajua ukifanikiwa utamtangaza Mungu wako kwamba ndiye Mungu wa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mtaa wa kwako, kila jirani una ugomvi naye, saa zingine hujakosana nao. Mwingine mnagombana naye mpaka, mwingine anakuambia unachirizisha maji kwenye eneo la kwangu, mwingine anakuambia takataka za makaratasi yako zinakuja, yaani mradi tu mgombane.
Namna ya kumfanya Mungu wako atamalaki. Lakini nilikwambia si jambo rahisi. Kwa nini? Utaibua vita. Mwenzenu nilikutana na changamoto hata ya kufyeka majani ya kwenye mpaka, ilikuwa ni vita. Nashangaa mtu anakuja amefura, amekasirika. Mbona unafyeka majani? Haya yanazuia mmomonyoko wa udongo. He, nikasema isiwe kesi, weka mpaka wa ukuta. Vita ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Na yenyewe kujenga ukuta haikuwa jambo rahisi. Vita hasa. Mbona umezidisha? Hapa ilipo nikamwambia haya, weka kamba unapotaka. Nikamwambia fundi haya, weka tofali unapotaka, jenga. Tena maliza kabisa siku hiyo hiyo. Nilichokielewa ni nini? Haikuwa vita ya mwilini, vita za madhabahu. Binti mmoja ambaye ndo aliachiwa hiyo nyumba ya urithi na mama yake, yeye ilikuwa ni ajabu sana. Kila mnapofanya usafi kwenye eneo la ukuta, hata kama alikuwa hayupo, atakuja na bodaboda. Ndicho kilichokuja kunishangaza. Na bodaboda atakuja, rum. Unashangaa moja kwa moja amekuja. Nimeona tena anza kufyeka huko. Nilikwambia, nikamwambia binti sikiliza, ninafyeka ndani ya eneo langu na usiguse kabisa huko. Tukaweka fence ya waya, haikutosha. Nikamwambia Mungu, hii vita sasa nadhani imefika mahali nataka ijulikane. Nikachukua udongo wa kwake nikachanganya na wa kwetu, nikamwambia aondoke. Serious. Mchungaji hawataki kuamini. Serious. Ndani ya miezi mitatu nikashangaa natangaza tunauza nyumba. Nikamwambia Mungu, hatuna hela ndani, lakini kwa hili, kwa sababu hii vita tumeianzisha, fanya. Tulinunua nyumba na kiwanja na kila kitu tukaanza. Jina la Bwana libarikiwe. Ajenda yangu ni nini? Mungu na miungu havikagi pamoja. Haviwezi vikakaa pamoja hata siku moja. Na sasa wacha nisiende huko. Nataka nikupeleke kwenye hii kona. Nimekuambia kanuni ya kimadhabahu, Mungu na miungu havikagi pamoja. Kiswahili cha ndani, huwezi kuchanganya Mungu na miungu kwenye chombo kimoja. Havipikwi kwenye chungu kimoja, huko ndani hakutakalika. Na lazima mmoja mwenye nguvu ndiye atakayetawala. Umeelewa hiyo ajenda ya kwanza? Hilo ndio funzo la kwanza ambalo tumelisoma pale kwenye Samueli wa kwanza 5 mstari wa 2. Wakaliweka sanduku la agano karibu na Dagon. Asubuhi kikatokea kitu cha ajabu. Ngoja nikupe jambo la pili. Jambo la pili, angalia. Na ikitokea Mungu na miungu au madhabahu hizi zikawa pamoja, anasema matokeo yake mwenye nguvu, mwenye hati miliki ndiye atakayetawala kwenye eneo hilo. Ngoja nikupe haya mambo matatu yatakusaidia. Cha kwanza, mwenye nguvu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Inawezekana sifa ya pili ikawepo, lakini ya kwanza ikatawala. Ya pili, mwenye hati miliki. Anaweza kawa na hati miliki kama Dagon, lakini kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu akaingilia kati akatawala. Yaani kikanuni ilikuwa ni halali Dagon atawale, lakini Mungu akasema ninataka nijulikane ya kwamba mimi ni Mungu. Akakaa akamwadhibu mwenyeji kwa kipigo. Nini? Kwa sababu ya ukuu wake. Jambo la tatu, anayetumikiwa ndiye atakayetawala na kumiliki kwenye hilo eneo. Lakini usisahau ajenda namba 1, mwenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Sasa usije ukadhani kwa sababu na maabudu Mungu wako Jehova unaenda kuvamia na kushambulia kila madhabahu. Huwezi ukajua imetengenezewa mazingira gani ya umiliki na utawala kiutumishi. Kwa sababu kama ya kwako pia inakosa, nitakutajia nadhani kesho sifa za kutumikiwa, inaweza ikakosa uhalali wa kiumiliki. Na ndicho alichokifanya Yezebeli kwa Mungu wa kina Elia. Alipowatisha, walipoacha ibada, walipoacha kutoa sadaka, walipoacha mikesha, walipoacha maombi ya kufunga na kuomba, madhabahu sio Mungu, madhabahu ikakosa nguvu ya kiutawala. Mungu alibaki kuwa Mungu, lakini madhabahu ili ipate kuwa na nguvu, lazima Mungu wa madhabahu, lazima madhabahu hiyo itumikiwe ili Mungu wa madhabahu apate nguvu za kiutawala. Isipotumikiwa, nguvu yake inapungua. Ngoja nikupe hili. Nenda mahali popote, nilizungumza jana. Unapoona kuna moto unawaka kwenye ibada, kuna watu wamejitoa sadaka kwa ajili ya hiyo madhabahu. Ibada za Jumapili zinaombewa, Jumamosi watu wanakuja hapa wanaomba. Utaona jambo linafanyika. Kabla ya semina kuna maombi, kabla ya mikutano kuna maombi, kabla ya chochote kinachofanyika kuna maombi. Kwa hiyo tunapopata neema ya kuwa na ibada za asubuhi kila siku, maanake tunachochea moto wa madhabahu. Hiki kinakujaje saa hizi?
Wakati wa corona, si unakumbuka kuna makanisa yalifungwa. Moja kati ya ajenda ambayo ilikuwa kwenye nyumba ya kwangu, Mungu tusaidie makanisa yasifungwe. Na kuna makanisa yalifungwa kabisa, na hapa hapa Tanzania yalifungwa. Walikuwa wakienda wanaenda wanakaa kule, na wengine wakaamua kufanyia ibada nyumbani. Angalia kilichotokea. Ilipokuja neema ya kufunguliwa makanisa, hawakuanzia walipoishia, walianzia chini. Kwa sababu mnapofunga makanisa, manake nguvu ya Mungu kimadhabahu inapungua, na adui ndo anapata nafasi kwenye kona hiyo. Unajua adui alituchenga sana kipindi hicho. Watu wengi walijua korona imelenga tu kuleta uharibifu na vifo, japokuwa huko ilifanya, lakini pia ajenda ya kwake ilikuwa ni kuharibu imani za madhabahu za watu. Umesikia hiyo sentensi? Na ndio maana nenda kwa viongozi wengi, walikuwa mkazo wa kwao, wengi mkazo wa kwao, fungeni makanisa. Asante Mungu kwamba tulikuwa na John Pombe Magufuli akasema hakuna kufunga makanisa kwa sababu huko ndiko anako anayeweza kutuponya. Nikawaza kwa namna tofauti kwamba Mungu alimleta yule baba kwa majira ya kwake. Umesikia hiyo sentensi? Alimleta kwa majira ya kwake, vinginevyo ninakwambia madhara ambayo korona ingetupata wa Tanzania ingekuwa kubwa kuliko tulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana baada ya tangazo hilo mioyo ya Wakristo, nikawa naongea Mchungaji Mwambeta, kipindi hicho tulikuwa na semina kule kule KK Tukuyu. Akasema kwa kweli, nilikuwa na semina asubuhi, alikuwa na mkutano jioni. Akasema kwa kweli nikikutana na Magufuli nitakwambia Magufuli umetuvua wachungaji nguo. Nikamwambia unamaanisha nini baba? Akaambia wakati sisi ndio tuliopaswa kusema maneno ya Magufuli, Magufuli ndio anasema. Yaani kulikuwa na wachungaji na maaskofu kabisa anasema makanisa yafungwe. Hawa ndio watumishi wa Bwana wanasema yafungwe. Halafu Magufuli aliyekuwa mwanasiasa, si mtu wa madhabahuni, anasema ombeni siku tatu Mungu afanye. Hivi sijui kama ulimuelewa yule baba. Bwana Yesu asifiwe. Nilichotamani ukione ni nini? Kwamba kuna wakati ambao Mungu anaweza kainua watu kwa majira sahihi. Sasa rudi kwenye ajenda ya kwangu, nikienda huko sana nisije nikachelewa. Mungu wa madhabahu anapokuwa na nguvu anatawala. Mungu wa madhabahu anapokuwa na hati miliki anatawala. Mungu wa madhabahu anapokuwa anatumikiwa ndiye anayepata nafasi ya kutawala. Sasa kuna makanisa yalipofunga milango, wanakuja kurudi, adui ameshashambulia. Wamekemea mapepo, inawezekana mpaka sasa hivi hajakaa sawa, hawataki tu kusema. Angalia, kwenye ulimwengu wa roho yenyewe itapigana, yaani madhabahu zenyewe zitapigana. Sasa zikipigana, kumbuka zitapigana mpaka mshindi apatikane. Sasa rudi pale kwenye ile Samueli wa kwanza 5 mstari wa 4 na wa 5, anasema siku ya kwanza alianguka kifudifudi. Nini tafsiri yake? Usiku zilipigwa. Halafu Mungu mwenye nguvu akatawala. Yule mdogo akajikuta amesujudu, ishara ya kusalenda. Wale watu wa Ashdod, Wafilisti, hawakujua ya kwamba kitu wanachokifanya ni hatari kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana nimekuambia unapoolewa, unapofanya biashara, kwenye ofisi ya kwako, unapoingia, hakikisha unashughulika na madhabahu zinazotawala, vinginevyo zitakukamata. Sasa angalia, hawa watu wakazichanganya pamoja, wasijue nini cha kufanya. Kilichotokea, wangemuuliza Dagon angewaeleza. Kwanza siku yenyewe ya kwanza akaambia, nitoeni, mmeniletea huyu mbabe. Bwana asifiwe. Walipomrudishia siku ya pili, anasema zikapigwa tena. Mungu hakusaza kichwa cha Ashdod, cha Dagon, wala mikono vyake wala miguu yake, ikakatika kikabaki kiwiliwili, na chenyewe kikasujudu tena. Haikutosha, akawapiga na majipu, na mkono wa Mungu kawa mzito juu yake. Kumbuka, nguvu ya kiutawala inategemea wale wanaoihudumia hiyo madhabahu. Wanaoihudumia hiyo madhabahu. Una muda gani wa kuihudumia madhabahu ya Mungu wako Jehova? Kwa hiyo unapotaka nguvu ya madhabahu iweze kuwa kubwa, inategemea sana wale watu wanaomwabudu huyo Mungu kupitia hiyo madhabahu. Kwa hiyo wanaitumikiaje madhabahu, ndipo nguvu ya madhabahu inapokuwa kubwa. Nikutajia hayo mambo machache, lakini wiki ijayo ambayo tumepata neema tutaingia kwa ndani kidogo. Angalia namna tunavyoweza kuihudumia madhabahu. Ibada za mara kwa mara. Ibada za mara kwa mara zinachochea moto wa madhabahu kuwa na nguvu. Unapoona mna ibada ya Jumapili mpaka Jumapili, ujue madhabahu ya Mungu wako Miungu mingine ipate nafasi ya kukaa na kufanya kinachotakiwa kufanya, kisichotakiwa kufanyika huko ndani. Na ndio maana ni muhimu sana kwenye kanisa kila siku kuwe na ibada inayofanyika. Unaona mlivyoninunia? Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tunapenda matokeo tusiyoyagharamikia. Kiroho haiendi hivyo. Tunataka tuone nguvu za Mungu kiibada, lazima tujitoe kwa kuwa na ibada za mara kwa mara, hata kama ni vikundi vya ibada vya kwaya vije, ili mradi siku hiyo kuweko na mtu madhabahuni anafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya pili, sadaka na makafara. Ngoja kwenye hiyo kona ya kwanza, nenda kwenye vile vilinge vya waganga wa kienyeji. Hata kama hana mteja utamkuta yuko hapa anaimba nyimbo zake. Umesikia ninachosema? Anachokifanya ni nini? Anachochea nguvu ya madhabahu yake ifanye kazi. Yaani unapita tunashangaa kuna nyimbo zinaimbwa. Kama hujawahi kwenda, umebahatika, waulize walioenda. Kwenye kilinge hakukosekanagi watu, hakukosekanagi nyimbo. Nini anachokifanya? Ibada za mara kwa mara. Lakini jambo la pili, sadaka na kafara zinaongeza uwezo wa nguvu ya Mungu kiutendaji kwenye madhabahu. Thamani ya sadaka kwenye madhabahu. Nilikuwa namsikiliza mchungaji mmoja jana usiku kwenye redio Upendo, nilipenda alichosema. Anasema alipokuwa mchungaji kwenye eneo moja la ushirika, kilichotokea mtu mmoja akaamua kujitolea, akasema madhabahu haijakaa vizuri, haiko kwenye kiwango cha hadhi yetu, tunataka tuiboreshe, tuitengeneze madhabahu, lakini mchungaji, nataka tu kakae na baraza lako waidhinishe. Kule Walutheri wanasema baraza, huku tunasema ni sesheni, Ni baraza. Okay, tukae huku, waambie wakae huku, mimi ndiye nitakayelipia kila kitu. Nasikia hiyo sentence. Ukikutana na Wakristo wasiomjua Mungu wanaweza kusema haleluya, tumepata mfadhili. Nasikia hiyo sentence. Anataka yeye ashughulike na madhabahu kila kitu, na saa zingine ataleta na mafundi wa kwake. Ukilitazama kwa nje unauona msaada, ukilitazama kwa ndani amekamata kiroho chenu kuliko maelezo. Umesikia hiyo sentence? Na watu wa namna hiyo kuna wakati ambao wanataka yeye akisema ndo asikiwe. Hao ndio ambao wakiwa wafadhili wa kwaya zenu, mnapenda sana wafadhili, anaweza akakwambia msiende mahali fulani na hamwendi kwa sababu yeye anayelipa, anayetoa kosta. Bwana Yesu asifiwe. Sina ugomvi na ufadhili, na ndio maana kwenye maisha ya kiroho swala la sadaka la kila Mkristo ni muhimu, ili tuwe na haki sawa ya kimamlaka kwenye madhabahu kimaamuzi. Lakini mnaporuhusu mtu mmoja afanye vitu vyote kwenye madhabahu, maana yake mnampa mamlaka ya kusema. Anaweza akasema Jumapili ijayo, mchungaji, nataka tu muimbe nyimbo za sifa. Hamwezi mkabishia. Yeye ndo alitoa mifuko 50 ya kujenga madhabahu. Mnafanyaje? Unaona mlivyoninunia? Asante Mungu sijaongea na mchungaji. Ningeongea ingeonekana namsema mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya, iwe ni kwenye utumishi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kona yoyote, usitake kufanya vitu kwa kutegemea ufadhili. Ufadhili una gharama za kwake. Si maanishi wafadhili ni wabaya. Sasa angalia yule mchungaji akasema tulichokubaliana, tukasema hapana, tunataka tujenge kweli madhabahu. Wazo lako ni zuri, lakini kila Mkristo atashiriki. Mwenye 100, mwenye 50, mwenye 10,000, mwenye 200,000, mwenye milioni 1 na ya kwako, kila mmoja atoe. Lengo ni nini? Ili Mungu anaposhuka alione kanisa, lakini pia ili kila mtu awe na haki kwenye hiyo kona ya kimadhabahu, asiwepo mtu mmoja anayekuwa na sauti kubwa kuliko watu wengine. Umesikia hiyo ajenda? Bwana Yesu asifiwe. Msiende kugombana na wafadhili wenu wa vikundi. Jambo la tatu, nini kinachofanya madhabahu iwe na nguvu? Mikesha ya mara kwa mara. Mikesha, wapendwa, ni muhimu. Tunapofanya mkesha hapa, hata kama tusiwe na kitu chochote, tukaamua tu kulia mahali hapa. Bahati mbaya mikesha yetu tunataka kusifu zaidi kuliko kuomba. Tukaamua kugaragara. Nilipenda kwa nilienda kwenye mkesha mmoja, nilipenda wanapofanya mikesha yao. Wameandika pale mlangoni, ukiingia hapa mtafute Mungu wako. Unatoka saa ngapi, unaingia saa ngapi, hakuna anayekufuatilia. Ajenda zimeandikwa. Kwa mfano ingekuwa ni mkesha wa kesho, tunaombea mwezi wa 9. Kwa unapoingia hapo hakuna anayefanya chochote, kila mtu amekazana na Mungu wake. Hakuna anayesimamia kuambia jamani sasa hivi tu, hakuna. Ukiingia tafuta kona yako, omba.
Toka saa ngapi nenda, wanaotoka asubuhi, wanaotoka saa 6, wanaotoka saa 9, wanaotoka saa, kila mtu na ratiba ya kwake. Hakuna mtu anayekufuatilia. Unajua tafsiri ya kwake ni nini? Wanatengeneza nidhamu kwa watu kuutafuta uso wa Bwana. Kuna watu ukisema naenda kwenye mikesha, analala nusu mkesha, nusu mkesha ndo anaimba na kusifu. Haiendi hivyo. Si afadhali ungelala tu nyumbani. Naona mnavyoninunia. Jambo lingine, maombi ya muda mrefu. Jambo lingine, maombi ya kufunga na kuomba. Hivi vyote vina tabia ya kuchochea nguvu ya kimadhabahu. Kwa hiyo tunatamani madhabahu yetu ya Tabata Moravian Limit iwe na nguvu, vitu hivi havikwepeki. Hakikisha jambo la kwanza, ibada za mara kwa mara, na hudhuria hizo ibada kwa kumaanisha. Lakini jambo la pili, toa sadaka kwa kiwango cha hadhi ambacho unapofika mahali unamdai Mungu kupitia sadaka, uwe na mahali ambapo unasema Mungu, kwa sadaka hii nikumbuke. Jambo la tatu, mikesha. Jambo la nne, maombi ya muda mrefu na maombi ya kufunga. Haya yanapofanyika kwenye madhabahu, yanaifanya madhabahu iwe na nguvu ya kutawala na iwe na nguvu ya uwezo wa kuweza kutenda vitu vikubwa katikati ya watu. Nikiongeza hapa muda sitoki. Kwa tumebakiwa na 4 na 5, tutaendelea navyo kesho, ili kwa hivyo vitusaidie kuingia kwenye maombi tutakayokuwa nayo kesho. Kwa hiyo kesho tutakuwa na muda wa kujifunza kwa dakika kadhaa, alafu dakika zingine tutakuwa na muda wa kuomba. Moja kati ya ajenda ni kuomba kwa habari ya mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine tutakumbuka kuiombea madhabahu yetu ili Mungu aweze kuonekana. Tunaziona dalili nzuri za mwelekeo mzuri. Nina uhakika tutakapofika Jumapili na Jumapili zingine wakati wa uzinduzi, tunatamani kwenye ulimwengu wa roho tuwe tumeachilia cha kimungu, wakati vile vya utaratibu wa kikanisa vifanyike baadaye kwa kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame. Nakumbuka kesho tutakuwa na sadaka maalum. Kwa hiyo hakikisha unajiandaa. Mimi mchungaji sipendagi wale ambao tunawagawia bahasha hapa. Inaonekana haujamaanisha. Yaani kweli ushinde na bahasha nyumbani. Toka na bahasha yako nyumbani. Kule kwenye bahasha weka vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza weka sadaka yako. Cha pili weka na mahitaji ya kwako. Unahitaji mwezi wa 9 Mungu afanye nini? Weka kule kwenye bahasha ya kwako. Tusitake kugawagawa bahasha hapa. Nunua bwana kutoka nyumbani ili tuone uko serious kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako tuombe. Hatujapata muda mrefu wa kuomba, nilitamani niwekeze muda wa kutosha kwa ajili ya kujifunza. Kesho tutaomba. Uliye Mungu mwaminifu, msaada wetu wa karibu, tunakubariki, tunalitukuza, tunaliadhimisha jina lako, jina takatifu, jina kuu lenye uweza wote, jina la Yesu. Asante kwa ukuu wako na kwa matendo yako. Umetutunza toka tulipoanza Jumatatu, leo ni Alhamisi. Toka tulipoanza mwezi Agasti tumeumalizia jana, na leo tunaanza mwezi mwingine. Nenda pamoja nasi Mungu, tupiganie Bwana, utuvushe. Tunapouanza huu mwezi wa 9, tunatamani tuanze na wewe. Hii tarehe ya kwanza, mipango, ratiba, maono na kila ambacho Bwana umekikusudia tunatamani tukione. Ibariki siku ya Alhamisi katika kila jambo na kila hatua tunayoiendea. Tunatamani tukuone wewe, tuone mkono wako, tuzione baraka zako, tuone ushindi wako, tuone udhihirisho wako katika damu ya Yesu na jina la Yesu. Jitukuze na kujidhihirisha mwenyewe, ijulikane ya kwamba upo na unaweza. Ni Mungu mwenye mamlaka na nguvu zote, katika damu ya Yesu. Wabariki watumishi na watoto wako hawa walioanza